Shule za msingi kaunti ya Tana River zimepata afueni baada ya serikali kupitia mpango wa lishe kwa shule kutoa msaada wa chakula kwa shule hizo. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Tana River, Khalif Sheikh Isaac, amebaini kuwa shule za msingi eneo la Galole zimetengewa gunia 1609 za mchele, 378 za maharagwe, mafuta na chumvi.
Chakula ambaye tumepata sasa ni ya school feeding program, watoto wa primary. Hii ambaye saa hii iko kwa hii store ni ya Galole Primary School zote za public, enrollment yao tuko naye, so Wizara ya Education imeleta chakula. Delta pia iko na Tana North na Bangale, shule zote za primary watapelekewa. Saa hii tulipata rice, tumepata beans, tunangojea oil, mafuta na chumvi ndio tunangoja. Maharagwe tumepata na mchele pia imefika. Kwa sasa hapa, kwa mfano Galole tutapata 1000 1609 mchele, 378 maharagwe, mafuta carton 134 na salt cartons karibu 54. Hiyo ndio itagawiwa kwa shule za misingi ya public hapa Galole.
Isaac amesema kuwa lishe hiyo itatosheleza wanafunzi kwa wiki 3, huku akiongeza kuwa imekuja kwa wakati ufaao kutokana na makali ya ukame ambayo ameshuhudiwa Tana River na kutatiza elimu.
Tunahimiza walimu, watoto wa primary, chakula ikifika tu hivi, wiki ndio tunaongoja ile imebaki iletwe mafuta na hiyo chumvi. Ikifika tu hivi tumeagiza ianze kupeanwa na hiyo chakula ianze kupikwa mpaka wakati ile tutafunga. Hii ratio tumepata ni ya hii wiki 3 4 ambayo imebaki kabla hatujafunga. Chakula itasaidia sana kwa njia kubwa sana, kwa sababu watoto saa hii hatupiki shule za misingi za public, hakuna chakula wanapikiwa, watoto wanarudi nyumbani, na pengine kwa sababu ya ile ukame na njaa hakuna chakula nyumbani. Kwa hivyo hii chakula itasaidia hawa kukaa shuleni na ili walimu wafundishe, kwa sababu ni ngumu kufundisha mtoto ambaye ako na njaa. Kwa hivyo hii chakula itasaidia kwa njia kikubwa sana kuretain watoto shule, na pia kama kuna ya ziada hiyo chakula ambayo imepikwa, mtoto anaweza enda naye nyumbani pia asaidiane na wenzake na yeye pia kule nyumbani. Hiyo tutafanya inshallah.
Japo kueleza matumaini ya makali hayo kupungua mvua inapoendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za kaunti, mkurugenzi amebaini ukosefu wa karo ungali changamoto kwa wazazi na kuwarai wakuu wa shule kuruhusu wanafunzi japo kwa kiwango kidogo atakacholipiwa waendelee kusalia shuleni hadi zitakapofungwa muhula huu.
Kushukuru Mwenyezi Mungu, generally saa hii mambo yanaendelea mzuri, shule za misingi zote ziko on na baraka imefika, mvua tumepata Tana River yote mvua imenyesha kwa sasa, na tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah iendelee. Hiyo tu ilipunguza ile ukosefu wa maji mashule kidogo, kwa hali kidogo, lakini bado changamoto iko. Lakini saa hii changamoto kubwa kabisa iko katika shule za upili, secondary schools. Leo Maumau wamefukuza wale walikuwa na fees balance, Hola Boys pia walifukuza, na hao wengine ni kama pia watapush. Na tuliomba principals wa retain form fours kwa sababu wana prepare examination, wakae shule, na wamekubali wengi wao, lakini hao wengine tunahimiza wazazi, especially wale wa Galole hapa walikuwa wamesikizana na mheshimiwa watalipa 10,000, hiyo ingine CDF ikikuja ndio watalipiwa hiyo 10,000. Wale walifukuzwa nyumbani, hata kama utapata deposit ya 1,000 peke yake, tunahimiza hao watoto walitumwa leo warudi shule. We have already talked to the principals. Deposit yoyote hata kama ni 2,000, 1,000, ile kiasi family itapata, mna deposit na mtoto arudi shule ili aendelee na masomo hiyo wiki 2, 3, 4 imebaki.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.